Yaani sielewi, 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 sielewi na hiki kituko cha kakako alichoniletea hapa nyumbani. Yaani mwanamke haeleweki wala nini. Yaani ananisikitisha jinsi anavyomtesa mwanangu yani.
Sasa mama, mimi mama nikajua utaelewa, kumbe hata wewe upo kama mimi. Hey, mimi mama afadhali leo umejionea mwenyewe na leo unaamua kuongea. Maana naye mama umekaa humu ndani kama vile sio mama, uongei chochote mama, wakati wewe ndio kufanya kila kitu kabla aweze kumwacha yule mwanamke. Mama hamna cha kufanya zaidi kabla ya kumwacha yule mwanamke. Na wewe mama ndio kuzungumza na Kabduli, amwache yule mwanamke wake. Mama mwanamke haeleweki. Kama ni mwanamke au ni mwanaume. Eh? Mama amefikia hatua mwanamke anamfanyisha kazi Kabduli kweli? Unakubali mwanao afanyishwe kazi mama? Mama unatakiwa uzungumze na mwanao. Ukizungumza na Kabduli kuhusu hili swala mama litaeleweka tu na utaelewa. Lakini ukiacha kuzungumza na Kabduli utakuwa uelewi hivyo hivyo na wewe ndio mzazi.
Sasa mwanangu unavyonilaumu mimi nifanyeje? We mwanangu, na yule mwanangu, nisimame wapi mimi? Wote watoto wangu. Ukisema kwamba mimi ni sijui nampendelea sijui nini, sio hivyo. Mimi ni mama yenu wote. Yaani naumia sana vituko anavyofanyia huyu mwanamke. Naumia.
Mama, mama.
Naumia.
Simama mama kujenga nyumba ya mwanao. La sivyo nyumba ya mwanao inateketea. Cha kufanya tu mama, ninachokuona mimi cha kukushauri, yule mwanamke muda ni aondoke. Na wewe muda ndio kuzungumza na Kabduli ili yule mwanamke muda ni aondoke na sio mtu mwingine mama. Sasa kalakabao sema sijui uelewe cha kufanya, sijui mwanao sijui ni na nini. Najua fika kama mimi ni mwanao na Kabduli ni mwanao. Sisi wote ni watoto zako, lakini mama simama kama mama. Eh? Yule mwanamke hafai kuwa na kaka Abduli. Mwanamke anamfundisha Kabduli, anamwonyesha vyombo, anafanya kila kazi ambazo zinamhusu mwanamke, anamfanyisha kaka yangu. Mama wewe mwanamke kweli kwa na kaka yangu? Mimi sitaki.
Hapo hapo sasa. Tufanye nini mwanangu? Hebu niambie, tunafanya nini? Hebu niambie.
Mimi ninavyokuambia hapa mama, nishamtafutia kaka Abduli mwanamke mzuri. Unajua mzuri? Hey, yaani kaka Abduli akiwa na mwanamke mama ana shepu, mwanamke mama mstaarabu, mwanamke mama ana hofu ya Mungu. Unajua ni mzuri mama, ninavyokuambia ni mzuri. Mwenyewe ukimwona mama utasema huyu ndio mwanamke kwa na kaka yangu. Sasa endelea kumng'ang'ania huyo kichenchede wako mundani mama, siku atakutoa jicho. Iko siku tu atakutoa jicho. Na akija kukutoa jicho ndio utajua kabisa kwamba huyu mwanamke kweli hamfai mwanao.
Wacha tu basi tutekeleze hilo uliloniambia. Kama wewe mwanamke umepata, wacha tutekeleze hilo ulilosema. Ili kwamba tufanye mpango amuoe aishi naye hapa ndani. Ataondoka mwenyewe.
Kakako yupo?
Kaka hayupo. Vipi kwema huko tokako?
Sikiza nikwambie. Akija kaka yako, naomba umwambie aje achukue ule mzigo wake. Kwa sababu nyinyi mnajua matatizo ya mdogo wenu, mnajua matatizo ya ndugu yenu. Kwa hiyo mkaona nyinyi matatizo yenu mje mnibwagishe mimi. Si ndio? Sasa mimi yale matatizo mwenyewe nimeshachoka. Unaona mimi sina akili, si ndio? Mimi na akili zangu timamu. Umeona? Mfupa umeushinda fisi, mimi mwenyewe siwezi kuutafuna. Mwambie kakako aje achukue ule mzigo. Sijui tumeelewana? Tusichezeane akili yani. Yaani vitu vizuri yeye kakako anaviacha, ananipa mimi gume gume lile. Mimi nalipeleka wapi lile?
Oe, oe, oe. Vipi hapo asubuhi asubuhi majumbani kwa watu?
Kwema.
Unatafuta nini?
Hamna mke wangu, nimekuja kusalimia tu mashemeji zangu hapa.
Shemeji.
Sio shemeji, kuna ubaya mimi kuja kusalimia? Eti mke wangu, kuna ubaya mimi kuja kusalimia nyumbani?
Au si? Oe, amekwambia nini?
Ah, mimi hajaniambia kitu.
Hajakwambia chochote?
Hajaniambia kitu.
Sio baridi. Eh? Jambo gani likuleta hapa?
Nimekuja kusalimia afu kwa bahati mbaya kaka mwenyewe pia hayupo. Kwa hiyo nikasema ndio maana kanamwambia akija kaka mwambie. Au kuna ubaya mke wangu? Eti shemeji, kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Akija kaka wewe mwambie nilivyokuambia.
Haya.
Usisahau akija mwambie.
Sawa.
Aje nyumbani.
Oe, nenda vipi babu?
Ila dada, mbona wewe sio mtii kwa mumeo? Alafu tabia unayoifanya ni tabia mbaya.
Oe. Usinivuruge asubuhi asubuhi. Unaelewa? Alafu mambo ya kiutu uzima, wewe mtoto kaa pembeni, unaingilia kama nani? Eh? Unataka nikuachie? Unataka nikuachie? Oe. Niache kama nilivyo.
Ila unakosea dada, iko unachokifanya unakosea. Na ukikosea lazima mimi nikwambie. Kwanza hapa mimi ni kwetu, wewe kwako ni kule kwa mume ulipoolewa. Kwa hiyo unakuja kukaa hapa asubuhi asubuhi unakuja hapa.
Oh, kabla ya kuolewa mimi nilikuwa wapi? Nitakucharanga makofi sasa hivi. Nadhani kichwa changu unakijua vizuri eh? Nitakubarura sasa hivi. Niache. Oho.
Makosa poazi, msamaha ombwe. Ai, ndoa butu, mapenzi kwa upande wake so kitu, wala na wivu, kiburi ndo huka yake, ana aibu. Ah, lengo la wazazi wake walitaka wamuozeshe ili apate heshima yake. Kila siku
Vipi bibi Mdashi hapo kwenyewe?
Hiyo ndo salamu gani hiyo jamani? Hatujaonana toka jana. Hiyo ndo salamu gani tena mwanangu?
Sasa wewe unataka salamu gani bibi kubwa? Alafu unajua hapo kwenyewe niko zangu viral, yani sielewi, nataka kwanza nikautunge kwanza kidogo. Au sio? Unaelekea wapi?
Natoka kidogo lakini mwanangu. Haya.
Unaenda mitaa kati hapo sio? Basi baridi, mimi nipo ndani huko. Utanicheki.
oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa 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 butu yo. Oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa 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 butu yo.
Ndugu wangu.
Ah, adhabu kwa mume, arudi kazini apike mwenyewe.
Asante. Fanya haraka shoga yangu na jambo pambe. Leo kwangu.
Shida ukweni
Wewe tena.
Ehe. Kila mtu alivyofunga kwake anavyouliwa. Leo kwangu shoga yangu.
Haya, niambie kwanza.
Nikwambie nini shoga yangu?
Karibu kwanza.
Haya, sasa amekuwa mambo yako uwanjani kwetu.
Subiri kwanza, uliaidia hapo kiti tuongee vizuri.
Naona ufanye haraka shoga yangu, maana naona tutachelewa.
walitaka wamuozeshe ili apate heshima yake. Kila siku ugomvi na
Shoga yangu kwanza kaa hapo, maana umekuja wa moto.
Shoga yangu hata sikai, maana naona nikikaa chini nitashinda hata kukuelezea vizuri.
Kuna jambo gani huko? Mbona kama unanitisha?
Jambo gani shoga? Wala usijali shoga yangu, kakaangu anaoa na uzi ndio huo kama unavyouona. Uzi pambe.
Kaka yako anaoa.
Kakaangu anaoa. Uzi wenyewe huo.
Kijana kiko pambe ujue. Haya, kiko sokoni.
Kwa sokoni tena shoga yangu.
Kumbe.
Nimekwambia kakaangu anaoa.
Kakako kwanza, kakako yupi unayemsemea wewe? Kakako mwingine ama yule yule?
Kakaangu mwenyewe anaoa. Kakaangu mwingine, kakaangu Samboi ndo anaoa.
Ina maana anataka kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili? Hivi unavyoona kakaangu alivyokuwa Samboi kuongeza mke wa pili. Yule mke kakaangu ashinikizwa kumuoa. Kwa hiyo anachokifanya yule mke anamwacha, anampa talaka, tunaoa mke mwingine. Mke halali.
Hayo ndo maneno na hicho ndo nilikuwa nakisubiria mimi, kwa sababu mimi mwenyewe yule mwanamke nilikuwa simuelewi hata kidogo. Kwanza kijola chenyewe pambe iko chenyewe.
Kijola pambe shoga yangu, wewe mtoto mjini toka nini nakata kijola sio pambe?
Na ninavyopenda shughuli mimi. Kwanza ndoa yenyewe lini?
Shoga yangu, nimekwambia hivi, acha pressure, tulia, taarifa zitakufikia. Acha pressure shoga yangu, hilo jambo tunalo tutatamba nalo. Mimi nimekuja kuonyesha kwanza kijola, mambo mengine yanafuata. Wewe ndio udugu wangu, wewe ndio wakunizika, wewe ndio kila kitu.
Mimi naona kama unachelewa shoga yangu, afu mambo yako ya taratibu sana. Kwa nini usinikabidhi mimi hilo jambo nilishughulikie wewe? Unakwama wapi?
Hata usijali shoga yangu, limeisha hilo udugu wangu, nimeshakuja kukupa taarifa.
Yaani kwanza mimi toka umeshaniambia hapa kuna shughuli nyumbani kwenu, mimi hapa kwanza nishavurugwa. Lini kikijola nitakivaa mimi? Ninavyo Hey, bye.
Wewe acha pressure. Mimi mwenye jambo langu sina hata pressure sana. Ndio nishakwambia hivyo, kakaangu ashachukua chombo anaenda nacho. Yule mkaka, yule dada atakuwa alikuwa anamloga kakaangu, sio bure. Si dada si mkaka, yule alikuwa anamloga kakaangu.
Hey. Dada sikiliza, kijola changu naomba unitunzie na wale wako ukiuze.
Hata usijali shoga yangu, yani uzi ndio unavyoona hivi. Nishaukata mimi wifi ni naye natamba naye. Njooni muone wifi yangu nikicheza naye uwanjani mtoto wa mjini, nipo live.
Hey, yani mimi naona kama unachelewa.
Upo hapo. Hata sichelewi shoga yangu, fanya tu uje unione Shadi.
Nakuja sasa hivi hapo nyumbani, nakuja.
Naomba mje mniletee, uje uniletee mzigo wangu.
jione vituko mtaani, njoo uvione vituko mtaani, njoo ujione vituko mtaani.
Hatimaye leo umejionea mwenyewe kwamba wifi yangu ana umbambamba afu sio muongo. Nimekuleta mpaka kwetu. Mjengo, utakuwa mama mjengo. Yaani hapa wewe ndio utakuwa mama mjengo, ndio kila kitu, lakini kile kisebesebe kitaondoka. Nimekuhakikishia kitaondoka, kitaondoka kweli.
Taifa yangu usijali kuhusu mimi. Yaani mimi nimefurahi kufika hapa. Na kaka yako asihofu kabisa kuhusu mimi. Yaani jua akapata akafika mahali sahihi wifi yangu. Hatapata mawazo, hatapata stress kuhusu mimi.
Mimi nataka wifi aje atusaidie kuosha vyombo, aje atusaidie, amsaidie kakangu kufua. Wifi ajuli hafanyi chochote, ajishughulishi kwa chochote hapa ndani. Yaani kakaangu ndo amfanyie kazi. Kweli umeona wapi mwanamke anafanya kazi mwanaume? Lazima utaingia kwenye huu mjengo na kuhakikishia utaingia. Yule dume jike yule humu ndani mwetu atatoka. Hivyo vote vile ataondoka. Mimi nishakwambia mchana kweupe ataondoka kama anamloga kakaangu. Kama anamloga kakaangu, wewe niachie mimi hiyo kazi, itakuwa ndogo kwa upande wangu.
Wifi usijali, yaani mimi mwenyewe kuwa na amani. Umenielewa eh? Yaani mwenyewe nimefurahi hata naamini kakako ananipenda mpaka nimekuja hapa wifi yangu. Yaani mimi niko sawa. Nitaishi vizuri tu. Kakako hatafanya kazi yoyote. Mimi ndo nitafanya kila kitu. Akirudi kila kitu nishamfanyia.
Mwanamke kazi.
Wala utakuwa na hofu hizo kwa nazo.
Hehe, mambo si hayo, unapata wifi kidogo unaendana naye. Wifi umekaa shepu shepu. Wifi una muonekano mzuri. Kakaangu kwanza ni some boy. Hasa mwanamke kama yule aenda naye kwa chochote, si mwanamke si jidume alijulikani liko wapi. Mwanamke aenda chochote, lakini wifi unaendana na mimi naongoza naye hata sokoni kidogo unasema mashallah, umeongoza na wifi yako pambe. Wifi hajulikani unaongoza na wifi haeleweki kushoto wala kulia. Namkwepa mimi. Ndio kwanza namwacha aende mbele, mimi niko nyuma. Naongoza na wifi mwenzangu ni kidogo tunaendana. Kama wewe kakaangu unaendana naye eh? Aka mwenzangu ataondoka. Nakwambia safari hii ataondoka. Yule binti ataondoka.
Ah, wifi bwana usijali bwana. Yaani kuwa na amani. Yaani hapa jua kakako kafika kwenyewe yani.
Hey. Asante Mungu kunipa wifi.
Au sio? Mnakaa mnaniwekea vibunge mimi. Eh? Mmekosa mada za kuongea mpaka muongelee Nexus? Na wewe asubuhi asubuhi kwa watu unafuata nini? Hauna kazi za kufanya kwa nyumbani kwenu? Eh? Hauna kazi za kufanya? Oya, tulia hapo, unaenda wapi?
Ana nini?
Kaa chini. Unaenda wapi?
Hebu mwache mtoto watu nini?
Oya, tulia.
Wewe vipi?
Nimwache mtoto watu vipi? Hi? Oh, mwanangu anakimbia sio? Oh, mwanangu nitakutafuta popote ulipo. Nilishakwambia habari mimi za kuongelea ongelea sizitaki.
Nani akuongelee wewe? Nani akuongelee wewe? Tunachotaka humu ndani uondoke. Umwache kakangu awe na amani. Unaona mwanamke anaendana na kaka yangu yule? Acha uondoke. Ondoka kwenu, rudi kwenu. Ondoka kule kumbe unampenda kaka yangu, hatukupendi.
Na watu nitakuja nikuchanganye na wewe.
Hatukutaki kwenye familia yetu.
Alikwambia mimi nataka nani?
Sasa kwa nini unafukuza mwenzio? Muone mwenzako mwanamke na mwanamke anaendana na kaka yangu.
Oya, usinichukulie poa.
Uendane na kaka yangu. Humu ndani utaondoka.
Usinichukulie baridi. Mwanangu nitakuja nikucharange na wewe, nitakufanya kama kuni hapa.
Utaondoka ndani kwetu. Hatukutaki kwenye familia yetu. Wewe vipi?
Oho, usinipe kesi mtoto wa watu.
Unang'ang'ania nini?
Sitaki nitakuja nikubarue uso lako. Oya, nitakucharanga kama kuni mwanangu. Mimi habari za kukaa kuongelea ongelea sipendi.
Akuongelee nani ndani kwetu uondoke? Kakaangu hakutaki.
Oye.
Chakula leo utaondoka ndani mwetu, nyumbani kwetu utaondoka.
Oya.
Kivyo ndani kwetu utaondoka. Wewe vipi wewe? Ushaambiwa uondoke bado utakiwi na kakaangu. Wewe unamwacha kakaangu anafanya kazi, mwanamke gani anafanya kazi kakaangu?
Alikwambia mimi nataka kako nani? Alikwambia mimi nataka kako nani?
Ndio sasa kwa nini unamuondoa mwenzako?
Oya, mimi kaka mwenyewe simuhitaji, sitaki dakika yoyote, yani nataka niondoke zangu.
Ndio hatukutaji na sisi vile vile. Sasa kwa nini unang'ang'ania kukaa? Kwa nini unang'ang'ania kukaa ndani kwetu?
Oya, nyumba yenyewe kubanana banana kila siku tu hapa tunabanana tunajazana mavi tu hapa. Nikwambia siwataki familia nzima, nahitaji kuondoka hapa.
Na sisi hatukutaki vile vile, tunahitaji uondoke na utaondoka kama mimi ndio.
Nipeni talaka yangu, sio nyumba kukaa hapa.
Ninakupa talaka tatu, unaondoka.
Andika.
Iwe vipi? Hujulikani kama mwanamke kama mwanaume.
Nye vipi?